2 Zanzibar na 2 Tanzania Bara. Wajumbe walioingia wapya naomba wasimame. Tumeingiza ndugu Salim Abriasas, lakini tumeingiza ndugu Namelok Sokoine, ameingia ndugu Juma Abdallah Mabodi, lakini pia ameingia naibu waziri wangu Hassan Chande. Kwa hiyo hao ndio wajumbe wapya, nami nawatakia kila laheri katika kutimiza majukumu yao. Waheshimiwa wajumbe, tunawashukuru wawakilishi wa matawi ya diaspora kwa kuchukua muda wao, gharama zao, kusafiri na kuja kushiriki kwenye mkutano huu. Tunakushukuruni sana, tumepokea salamu zenu, nasi tuwaahidi chama na serikali tuko pamoja na nyie. Asanteni sana, karibuni nyumbani, na mtakaporudi mrudi salama mlikotoka. Ndugu zangu, nawashukuru pia wageni waalikwa wote katika mkutano huu kwa kuwa nasi tangu jana. Mmetupa ari na nguvu ya kuendelea kukijenga chama chetu. Tunawashukuru sana, karibuni tena. Tunawashukuru vikundi vya burudani, utenzi na yote yaliyotayarishwa kuleta hamasa na kuchangamsha mkutano huu. Tunashukuru vikundi vyote na wasanii wote walioshiriki. Ndugu wajumbe, mkutano tunaomaliza sasa ni muhimu sana katika kujipanga na uchaguzi mkuu. Kama mlivyoona, tumezindua ilani ya chama chetu, ilani ambayo tutakwenda kuinadi kwa wananchi ili watupe imani na ridhaa ya kuongoza tena nchi yetu Tanzania. Niipongeze timu iliyoandaa ilani hii kama ilivyotambulishwa hapa, pamoja na kamati ya wataalamu iliyowasaidia. Kama mlivyoona, ni ilani iliyoshiba, haikuacha kitu, na ni ilani ambayo kuna mambo mengi ukiiangalia, lakini imepangwa vizuri. Kwa hiyo tunapongeza sana Profesa Kitila Mkumbo na timu yako kwa jambo hili kubwa mlilolifanya, lakini pongezi za dhati kwa makamu mwenyekiti Mheshimiwa Wasira kwa kuhakikisha kwamba kila muda yuko na timu hii na kuhakikisha ilani inakamilika kwa wakati. Niwapongeze pia na niwashukuru vijana wote tuliowatuma kukusanya maoni kwa wananchi, na wenyewe ni sehemu ya matayarisho ya ilani hii, na wenyewe tunawashukuru. Ndugu zangu, yaliyomo kwenye ilani hii tunaweza kuyatekeleza kuendana na mipango na uwezo tulionao. Tunajiamini tutaweza. Tumeweza kipindi hiki, tutaweza kipindi kijacho. Kubwa kwa Watanzania ni kuweka utulivu ndani ya nchi yetu, kufanya kazi kwa bidii, wafanya biashara wafanye biashara kwa bidii, wakulima walime kwa bidii, wachimbaji kwa bidii, wote wafanya kazi sekta ya umma kwa bidii, tuzalishe kwa wingi, tuuze kwa wingi, tupate fedha kwa wingi. Yote haya yanaweza kutekelezeka. Lakini kubwa zaidi, kama ilivyosema kwenye ilani, ni kushirikiana na sekta binafsi ya ndani na ya nje katika kukamilisha yale makubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya kheri na atutilie baraka katika utekelezaji wa mambo tuliyojipangia. Waheshimiwa, baada ya kuizindua ilani, wajibu wetu ni kuibeba ilani ile, kila mmoja wetu. Hii ilani sasa ni mali ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Si ilani ya secretariat, si ilani ya kamati kuu, si ilani ya mkutano mkuu wala halmashauri kuu. Wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi. Tuibebe, tukaiseme, tuitangaze, tushawishi watu watuunge mkono, waungane nasi katika kuitekeleza ilani hiyo. Sasa kwa urahisi wa utekelezaji wa ilani hiyo, nimemtaka katibu mkuu Na mwenyekiti wa kamati ya utekelezaji wa ilani, tuende tukatengeneze vijitabu vidogo vidogo vya ilani ya mikoa. Kila mkoa uwe na ilani yake, iseme katika ilani tunayoimaliza tulipanga nini kwenye huo mkoa, tumetekeleza nini na viko wapi, na ilani mpya huo mkoa tumeufikiria nini. Vitabu hivyo vikimaliza kutengenezwa vitagawiwa mikoani na kila mkoa ujue wajibu wake nini katika utekelezaji wa ilani hii. Wasia wangu kwenu ndugu zangu, tunakwenda kuingia kwenye kipindi kigumu, kipindi cha uchaguzi. Katika kipindi tunachohitaji kama Chama cha Mapinduzi, umoja, mshikamano na upendo ni kipindi hiki. Ni kipindi cha kuhakikisha chama chetu ni kimoja na wana CCM ni wamoja. Tunakokwenda huko, kwa sababu kuna kugombea nafasi, tutakuwa awali tuna makundi makundi, kwa sababu kama tunagombea lazima kutakuwa na makundi makundi. Tutakapomaliza kugombea, turudi chama kiwe kimoja. Tuingie kwenye uchaguzi tukiwa na nguvu moja. Tusiingie kwenye uchaguzi tukiwa mapande mapande. Tuingie tukiwa na nguvu moja, kwa sababu ukiangalia tu hali ilivyo, CCM tayari ilishashinda kwa wingi wa wanachama. Tukitoa wanachama wetu wote wakipiga kura na wapenzi wetu wakitupigia kura, tumekuwa na kura nyingi sana ndugu zangu. Kwa hiyo ni jukumu letu wote kwenda kunadi ilani na kuwataka wanachama wetu na wapenzi wetu watoke wakapige kura. Kwa hiyo niwaombe sana umoja, mshikamano na upendo. Niwaombe au sijui niagize vikao vinavyokwenda kuchuja watu, vinavyokwenda kuchuja wagombea, wakatende haki. Wakatende haki. Anayefaa aambiwe anafaa, asiyefaa tuseme huyu ana kasoro 1 2 3, hatufai kwa huko mbele tunakokwenda. Tukitoa mwanya ndugu zangu, tukipitisha wanaotafuta tu na mie ni wemo, ndio tunapata wale wanaokwenda huko, chama kinakuwa Gwajimanized. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusigwajimanize chama chetu, magwajima tuyaache nje. Hamna kuoneana aibu wala haya. CCM oye! Unajua kule Zanzibar kuna mtu aliimba, mcheza ngoma si yake lazima ataharibu. Akasema hawi sawa na wenzake, yeye anakuwa majudhubu. Majudhubu ni mtu ambaye hazimo hazimo hivi. Kwa hiyo ukicheza ngoma si yako utaharibu na utajulikana tu, lazima utasema mie siye jamani. Ndio haya yanayotokea. Kwa hiyo twendeni tukachuje kwa ustadi mkubwa, tukachuje, tuweke watu ambao watakifanyia kazi chama chetu. Tutakwenda kutekeleza ilani ya uchaguzi. Sasa ili tuwe na uchujaji wenye haki na uadilifu, ili tuwe na uchujaji wenye haki na uadilifu, wale walioko kwenye vikao vya uchujaji ambao wana nia ya kugombea, tunaomba watoe taarifa mapema, watupishe. Tunataka mkuu wa mkoa wangu anapiga makofi na yeye yumo, lakini Alishaniletea jina lake mapema kwamba mimi bwana, ukiamua tu mimi natoka. Kwa hiyo kwa upande wa serikali tulishapata majina, bado upande wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tukikuacha mpaka uchukue fomu tayari utakuwa umeshasababisha hasara kwa wenzio. Nimemwambia katibu mkuu ifikapo tarehe 1 mwezi ujao, kesho kutwa, niwe tayari tumepata majina ya wenye nia ya kugombea. Lengo ni kwamba tunataka kuziingiza kwenye mafunzo kamati za siasa na kamati zote zitakazokaa kwenye uchujaji tunataka kuziingiza kwenye mafunzo. Sasa wakikaa upande mapema, watakaoingia watapata fursa ya kuingia kwenye mafunzo na wataifanya kazi jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo hayo ndio maagizo yangu kwa katibu mkuu, lakini na kwa kamati za siasa za mikoa na wilaya. CCM oye! Waheshimiwa, katika kugombea huku kuna wanaokwenda kwenye majimbo na kusema nimetumwa nije.